Nichukue fursa hii kama mgeni rasmi ulionipa dhamana hii kutangaza uzinduzi wa kampeni hii ya Nyamongo Net Event 2021 ambayo itakuwa ni tarehe 18 mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 10 2021. Mimi matukio haya nayafahamu na nimeona kwenye kanisa hata pale Mwanza, huu mfumo wa satellite na matangazo juma zima lile tuliona sana matangazo ya ile mikutano sana, na hata pale kanisa la Mabatini Mwanza wamekuwa wakiendesha sana huu mpango na wamekuwa wakitangaza, tukiona inasaidia sana. Na mimi hata ile TV yenu ile naitizama sana. Kuna hadithi fulani za watu wametoka wapi wamefika wapi, naonaga sana watu, sijaona watu wa Tanzania sana wakisema. Kuna mchungaji mmoja mkubwa, sijui yuko makao makuu ya shirikisho la kanisa wapi, ni Tanzania, sijui ni katibu mkuu au ni nani, siku hizi simuone, lakini naonaga watu wa Zambia, Zimbabwe, Botswana wakielezea sana uzoefu wa maisha na watu wa Marekani. Inasaidia sana hii, na haswa kuwekwe vipindi vya watoto na vijana vya kuwajaza ujuzi na hekima. Mimi nawashukuru sana, niwatakie kila la heri. Naomba unifikishie salamu zangu kwa Baba Askofu Lekundayo.
Amina.
Lakini nimefurahi sana kualikwa hapa. Na mimi nitatoka hapa na kaupako kidogo.
Amen.
Nikitoka huko angalau sana.
Amina.
Nyamongo Net Event 2021,
Amani itokayo juu.
Amani itokayo juu.
Nyamongo Net
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mimi kwanza niwashukuru sana uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo hili chini ya Askofu Lekundayo, lakini leo tulikuwa na Askofu Marco Barnabas na pamoja na washirika wote na wanakanisa wote kwamba kuna mtaa mpya wa maji ya chai na lakini kuna kambi hili ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza kwenye mtaa huu mpya. Nimefurahi sana, waumini wameonekana ni watu ambao ni wacha Mungu na wanamtegemea sana Mungu. Nilichowaomba ni kwamba waiombee nchi yetu, wamwombee rais wetu na viongozi wote, sio tu wa serikali na hata wa dini na kijamii, ili nchi yetu iende kuwa salama na wananchi wake wawe na utulivu, lakini wawe wenye maendeleo. Hilo ndio kubwa, na nimesisitiza kanisa lichangie na liendelee kuhimiza watu kuwa ni watu wa kufanya kazi na kujiletea maendeleo wao wenyewe. Lakini kubwa ilionifurahisha zaidi ni kundi la vijana na watoto. Watoto hao na vijana ndio taifa la leo na taifa la kesho. Nimewaomba kanisa wawe na msukumo wenye nguvu zaidi ili kulijenga kundi hili. Ndio msingi wa jamii. Ni kama unapotaka kujenga jengo, msingi ndio kila kitu. Gharama kubwa inaingia kwenye msingi, huku juu ni rahisi kama msingi ni imara. Kwa hiyo, kwa sababu kanisa linahangaika na imani, basi liwajenge vijana hawa na wananchi. Lakini vile vile nimeona kuna Afama TV ambayo ni ya vijana, basi nayo ni mfano mzuri kwamba vijana wanaweza, na watoto pale walikuwa wakiimba wakitoa mfano wa Daudi alivyopambana, na kwenye maandiko tunajua hadithi yake. Kimenifurahisha sana, kimenigusa sana kwamba kanisa linahangaika kuwajenga watoto na vijana, na hiki ndio ambacho jamii zetu zote tunatakiwa tuwekeze, hasa kwenye hali ya sasa ya utandawazi ambako malezi ni Ya msingi sana kujenga taifa imara na jamii imara. Nawashukuru sana kanisa la Waadventista wa Sabato, na mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu na wao watuombee sote ili tuweze kuwa imara zaidi na tuendelee kumtukuza Mungu.